Nalia chini, oh mama nalia, oh mama nalia, nalia, nalia chini, oh mama nalia. Yeah. Mama nalia, nalia, nalia chini, oh mama nalia, oh mama nalia, nalia, nalia chini, oh mama nalia. Anatoka motoni. Shafiku. Karibu, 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 karibu mama.
Asante. Shikamoo.
Mama, mama, mama. Karibu, karibu mama, karibu sana, karibu mama.
Asante.
Ndio, ndio.
Mimi naitwa Kapelekeshi. Yaani nina matatizo sana.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani ninachotaka mimi, mpenzi wangu mimi hapa, familia yao wote wawe wananipenda. Yaani kuanzia yeye hadi familia yake.
Ndio.
Ndio kitu ambacho mimi nakitaka, ndio maana nifika hapa.
Hiyo dawa yake inaitwa mbambike.
Mbambike ndio nini?
Wataki wasitaki.
Ah, hiyo ndio nzuri.
Tukupeleke kule utakuelewa tu. Naona kwa upande wa mwanaume hana shida, ila wazazi kidogo.
Wazazi wake ndio wanasumbua.
Wazazi.
Kabisa.
Sasa wewe umempenda huyo mwanaume,
Nimempenda sana ndio maana nimefika hapa.
basi cha msingi ninachokuomba, angalau masharti ni magumu kidogo, lakini natakiwa utulivu. Hivi vitu kidogo vina masharti magumu, lakini utamtumia mumeo huyo akusaidie.
Ndio.
Sawa? Kwanza nijitahidi, lazima upate nywele za utosi za baba mkwe. Nywele za utosi.
Nywele za utosi.
Nywele za utosi hapa za baba mkwe.
Avizia akienda kunyoa nywele.
Hapana, amvizie akiwa hajalala, yani anatakiwa awe macho ndio azichukue hizo nywele. Akilala zifanyi kazi, awe macho.
Sasa mganga jamani, au unataka tu hiyo mimi ni ishindikane?
Hapana, ndio hivyo.
Kuna masharti magumu hivi.
Alafu apate nywele za kwapa akiwa amelala, sababu kwenye kwapa kuna kazi, awe amelala.
Hey. Ah.
Na la mwisho iletwe boxer baba mkwe. Boxer. Sawa.
Ni kidogo kidogo kwenye boxer ni rahisi kwa sababu mtu kuiba ni rahisi.
Itafanya kazi, mapenzi yatakuwa moto moto.
Sasa hiyo kwenye kwapa.
Chukuliwa, yani boxer ichukuliwe ya moto moto.
Hey.
Sio imefuliwa uchukue kwenye kamba, pale unakuwa umekosa. Ichukuliwe moto moto yani. Kama livaa ya moto katoka kuijambia ndio hapo hapo. Unafanya kazi. Kwa hiyo jitahidi mwanangu, utampata. Sawa.
Haya masharti magumu.
Sawa sawa. Jitahidi kukamilisha hayo.
Lakini nikikamilisha hiyo mimi tayari nampata.
Yaani ndoa ndoano.
Malipo ni saizi au si nitakuja ninavyo kazi ikianza kufanya kazi dawa ndo nitamalizia. Nitakuja kuleta.
Unaweza kutoa advance, sio siri mwanangu, na kuweza kweli sigara njaa inaniuma.
Ah.
Nitoa advance.
Sawa. Kwenye simu naweza kurushia.
Rusha tu. Rusha. Na. Anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni.
Nashukuru sana.
Shtuka.
Wewe Kadebe. Kadebi.
Mzee.
Kadebi, nini wewe? Nini mwanangu?
Ah, mzee uchovu mzee wangu.
Unakwama wapi mwanangu?
Mzee si unajua mzee.
What is that mwanangu? Bwana mdogo.
Uchovu tu mzee wangu. Jana sikuwa naangalia mpira mzee, si unajua jana ilikuwa ni finali.
Fanya nini?
Spain nani Spain na nani na England. Sasa mzee Messi kachukua tena kombe kwanza.
Wewe mjinga sana wewe mwanangu Kadebi wewe. Alafu baada ya kumwangalia Messi ukapita mgao.
Mzee wangu bwana.
Wewe mpumbavu. Umri huu bado unakuwa nani, mimi bado nikulishi tu wewe hapo Kadebi. Kwani mbona wenzako wanahangaika kule wanatafuta tafuta heli, wewe umekaa tu hapa kama zindiko Kadebi?
Sasa mzee wangu kila siku unaenda unasema una maofisi yako huko. Na kuomba mzee hata nitafute sema sasa mimi nikajiweke kwenye ajira mzee wewe utaki.
Shauri yako.
Sasa mimi nifanyeje mzee wangu?
Sasa mimi kama ningehangaika na wewe unapopita huko marafiki zako waulizo. Changamko, chenjela pambwani.
Mzee mimi vyeti ninavyo. Kila nikienda kazi pale, nikienda maofisini wananisumbua, wananizungusha, kila nikienda maofisini wananizungusha mzee wangu na vyeti vyangu.
Wote kuenda lilako litoka. Ndiye inavyokuwa sasa, kama amekuzungusha unajaribu tena kwengine.
Sawa, nimekuomba mtaji mzee, hujanipa mtaji. Sasa nifanyeje?
Mtaji wewe. Mtaji wewe, karubandika wewe. Mimi naenda kazini, angalia nyumba, linda.
Sina
Maana hapa mimi najibwa. Kazi yake kuli tu.
ila mzee, lakini si nikwambia mimi na basi sawa tu.
Mimi ni kuhangaika kutafutia kazi, wewe ni kuhangaika. Wewe una vijana wenzako wale uko nao wanafanya kazi na waambie na mimi niangalizieni huku huku. Wewe unanitegemea wewe kwa vile wewe nakupa hela sijui nini kila kitu nakupa hapa nyumbani. Sasa hivi naanza kukukazi. Kwanza leo mimi nakukazia.
Okay sawa, lakini mzee, sasa nikwambia na ugeni lakini
Ugeni wa nini?
nilikwambia na ugeni ule mzee afu ndio hivyo.
Achana na ugeni. Ugeni gani? Wewe unaalika watu kazi ufanye. Shauri.
Sasa mzee, naacha tabuku basi hapo. Basi.
Uko.